Kuna next time, eh?
Mm.
There is always a next time.
Mm.
Yes, nikini unakaa wasiwasi hivyo. Ama umeshtuka?
Ni venye
Kwani nikuulize Pauline, auaminingi that mabosi wanaweza kuja kwa mtu kutembea? Unaniangalia unaona nikikaa ni kama eh? Ni nini mbaya?
Siaminingi wadosi wanaweza.
Anauzanga, unasema anauza?
Ni hoka ya viatu.
Hoka viatu.
Oh, anauzanga viatu. Oh. Na anakusaidianga huyo?
Unaona sasa
Hakuangi na shughuli.
mwenye alikuwa anamsaidia ni huyu.
Anasaidia ni huyu.
Na sasa ukakubali kuharibu kazi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ah, ni tumambo tu kidogo tulikuwa tunaendelea hapa.
Oh.
Eh, hodi. Yes. Oh, karibu karibu huku.
Hodi.
Nilikwambia ukienda huduma
Oh, habari zenu?
Karibu karibu.
Eh.
na mimi nabaki huduma.
Wah, umehuduma?
Mama Pauline, unaweza jiegemeza hapo tu hivyo ukiwa comfortable, eh? Eh, yes, sasa utakaa wapi?
Mimi nitasimama tu.
Utasimama.
Ndi vibaya kukalia mtungi.
Ni sawa. Sasa mimi nilikuwa nimekaa hapa sababu nilikuwa nasikiza hawa watu.
Mm.
Now, unakumbuka ule msichana nilikuwa nakwambia alikuwa anafanya kazi kwangu? Pauline, ule msichana ambaye ulitabiri,
Mwenye alikuwa anakusaliti kwa mzee.
mwenye alikuwa ananisaliti.
Eh.
Ile utabiri yako ambayo ulitabiri, msichana mwenyewe ndio huyu.
Oh, ni huyu. Okay.
Anaitwa Pauline.
Okay.
Na tulikutana na yeye na sijui kama nilifanya kitu mzuri juu Pauline nilimsimamisha kazi.
Mhm. Lakini mliongelelea kwanza.
Tuliongea hiyo kitu, aliniambia na anaweza rudia, alipewa pesa na ulipewa pesa na nani?
Alikubali kuongea ukweli? Oh.
Officer James.
Officer James ule wa wanafanya na MC.
Oh. Oh.
Huyu ni mama yake.
Okay.
Kuna watoto, alikuwa na watoto watatu.
Mhm.
Mmoja anaitwa Pauline ndio huyu.
Mhm.
Kuna Kamau second born, alafu third born alikuwa anaitwa nani?
Mhm.
Sema.
Simon.
Okay.
Simon alijinyonga.
Pole pole. Ndiye alikuwa first born huyu, Pauline.
Alafu story yake ni ngumu. Huyu ndio story yake ni ngumu, nimeisikiza nikaona kuna unajua umenifanya nikaanza kuona mambo in a very spiritual way.
Mm. Mhm.
Wakati kila time nasikiza mambo, nilikuwa nakuja hapa sababu alinipigia simu
Mm. Nani? Pauline.
mama yake, mama ya Pauline, na alinipigia sababu, hebu toa hiyo dawa, kuna mambo huku.
Oh. Mm. Mm. Dawa ya nini tena?
Toa hiyo dawa, huku kuna tumambo.
Sasa ni leo nimeona mambo mpaka nimestuka tena.
Aya, muelezee kuhusu hiyo dawa.
Hii dawa okay, karibu
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Oh,
mtumishi wa Mungu,
Yes.
asante.
karibu kwa nyumbani.
Asante.
Si tulikuwa na matatizo. Hii dawa Maureen alikunywa.
Ati akakunywa?
Eh.
Oh. Ni karatasi ya dawa ya mende.
Sasa Pauline chenye alifanya
Mm. Oh.
alikunywa hii dawa.
Mm.
Sasa yeye alikuwa ameikunja, ameniambia alikuwa amepeleka police station. Sasa ndio kuonyeshana, unajua ni vizuri kuwa na exhibit ndio huyo aweze kutibiwa.
Msichana wako ndiye alikuwa amekunywa dawa?
Huyu
Alikunyia wapi? Na akakunywa kwa nini? Kwani ulikuwa wapi akikunywa yani?
kwa
Aishi huku.
Oh, haishi huku?
Huku ni kwa mama yake.
Oh, pole. Ndio nashangaa kwani mama alikuwa wapi mtoto akikunywa dawa?
Pana.
Alafu sasa ni mtoto kweli?
Hai. Akiwa kwa mamake ni mtoto.
Huyu ni msichana.
Mtoto hakuagi mkubwa kwa mamake.
Mtu ako na watoto wangapi?
Pauline, sasa kwa nini unakunywa dawa wewe?
Wawili.
Ona maisha imenifikisha mwisho.
Maisha imekufikisha mwisho. Maisha inafikaga mwisho aje?
Ndio sasa nimepoteza kazi.
Unaweza kaa chini mama, eh? Usichoke sana.
Uko na watoto wangapi?
Niko na wawili, mmoja ako Kakamega, mwingine anaishi Namathi.
Mm. Mm. Na mzee ako wapi baba watoto?
Ndio watoto aliaga.
Oh, pole. Sasa unaishi peke yako? Mtoto ulipeleka Kakamega akafanya nini?
Alichukuliwa na mother-in-law.
Oh, ulikuwa umeoleka huko? Sasa kwa nini uliamua kukunywa dawa?
Juu naona mama anaishi, Sasa kazi imeisha, siwezi msaidia.
Na si wewe ndio uliharibu kazi yako Pauline? Unaitwa Pauline ama Pauline?
Anaitwa Pauline.
Oh.
Pauline.
Pauline.
Pauline. Si ndio uliharibu kazi? Kwa nini ulikubali kuharibu kazi yako? Unatumika na mtu mbaya, unakubali kupewa pesa. Ulikuwa umepewa pesa ngapi?
100,000.
Only. Ndio ilifanya uharibu kazi. Ulikuwa umezitumia?
Kwa nimetumia 60, nimekoniwa 40, nikakuwa na boyfriend. Akanidanganya azim, akachukua zote, nikabaki hivyo.
Sasa unaona shida ya kukua msaliti? Mtu hakuwagi msaliti mahali anafanya kazi.
Ndio niko na guilt sana.
Sasa ulizunguka huku tafuta kazi mahali pengine?
Sijatafuta.
Kwa nini?
Hiyo nilimsimamisha hii wiki.
Naka on hii wiki? Yaani unamsimamisha hii wiki na anataka kukufa hii wiki?
Monday si. Sasa leo sasa hata hajakaa siku kadhaa ndio hizo hata wiki haijaisha.
Kwani uko na roho nyepesi aje Pauline?
Nikuona maisha nimemwambia nakaa.
Sasa maisha hata inakuwa gumu aje na hata unaniambia mother-in-law alichukua mtoto ukaachia madhe mmoja. Sasa unaona hata wewe ndio unazidishia madhe kazi kukua ngumu, maisha inakuwa gumu zaidi. Mam, habari yako?
Nzuri.
Unaonekana umechanganyikiwa, shida ni nini?
Hapa.
Usistuke.
Sijachanganyikiwa, niko tu sawa.
Si unaona Mungu hakukubali akufe. Na baba Pauline ako wapi?
Baba Pauline. Baba Pauline aliaga.
Ui, pole. Pauline mzee wake aliaga na babake aliaga. Na ulikuwa na mtoto alikuwa anataka kujinyonga.
Alijinyonga.
Alijinyonga already. Na huyu naye alikuwa anataka kujinyonga. Kwani leo kunaendaje? Ulimwengu wa kiroho.
Ni huduma kila mahali hapa.
We.
Sasa kitu ilifanya nikakuita.
Leo ni kubaya. Mzee alikufa kwa nini? Pole samahani tena.
Sawa tu, acha niku fanya tu huduma.
Niulize tu kidogo. Kidogo tu tafadhali. Mzee alikufa kwa nini?
Mzee ni kugonjeka aligonjeka. Sa kwenda hosi akafa, lakini hatukukuwa tumekosana na yeye. Tulikuwa tu tunapendana na yeye. Sasa mother-in-law ndiye aliingilia, akanifukuza, akachoma nguo zangu.
Mlikuwa mnaishi wapi? Na kwani mbona mother-in-law alikufukuza?
Sijajua hata saa hii, sijajua.
Mliulizana nini ndio mfike unafukuzwa?
Hakuna kupeleka mzee hospitali.
Sasa hapo ndio akakufukuza? Wa, sasa ndio ukakuja kuanza maisha hapa? Oh, pole. Samaritan. Hii hata nasema ya kwenye nilikuwa. Leo vita ni kubwa.
Leo vita ni kubwa.
Kwa sababu huwezi niambia mzee wake alijinyonga, msichana wake, na yeye bwana ameenda, na unasikia kuna kijana alijinyonga.
Na yeye alikuwa anataka kujinyonga.
Na huyu pia alikuwa anataka kujinyonga. Sasa ulifanyaje mam? Ulipigiwa simu ama ulijuaje anajinyonga kama alikuwa anakunywa dawa kwake? Anakunywa dawa kwake?
Nilipigiwa simu. Nikaenda akamwangalia, nikakuta ni mwenyewe amekunywa dawa, nikamchukua, nikaenda police station, nikaonesha, nikapewa barua niende hosi, nikampeleka hosi, ndio ajulikane ile dawa alikuwa amekunywa na nilikuwa nimebeba hii ndio ikue exhibit.
Exhibit.
Sasa tukaenda akapewa dawa na nilikuwa na maziwa ile ilikuwa anakunywa ndio tufike hospitali. Sasa kufika hospitali akatengenezwa ndio tukakuja naye hapa nilikuwa nikimwangalia.
Na saizi mtoto wake ako wapi?
Ako shule.
Ako shule. Kako how old?
2 years.
Guy, 2 years mnapeleka mtoto shule na 2 years. Ni shule ama ni daycare?
Ni daycare.
Hiyo ndio unaita shule? Ningeshangaa hapa kwani unachukua watoto wadogo aje? Na mbona unaachia mama mtoto mdogo hivyo Pauline, na wewe ni msichana tu mdogo?
Ndio niende kazi. Niende fanye kazi.
Nimeshangaa. Sasa mbona unasema maisha imefika mwisho? Kwani unataka kujiua na Mungu hajafikisha maisha yako mwisho, wewe ndio unayafikisha mwisho?
Nikuona maisha napitia saa hii.
Gani?
Naona sasa maisha ni ngumu hapa.
As long as uko uhai, uko na uzima, si uko na afya mzuri ya mwili?
Kukula ni shida.
Hiyo ndio kitu ya kwanza, ndio baraka ya kwanza katika maisha. Sawa? Usifika mahali kama hapo ati unafika sasa, ungekufa ungesaidia mama na nini? Si unamwachia shida zaidi ya yenye ilikuwa? Unajua saizi ukiwa hata upate kazi, maisha itabadilika. Mungu atawabadilishia maisha, si ndio?
Lakini sasa ukikufa, umeachia mama mtoto, mtoto mdogo, mama mwenyewe hana kazi. Utakuwa umejisaidia kweli? Unaendaga kanisa? Uendangi. Mama, unaendaga kanisa?
Catholic.
Unaendaga Catholic? Unaombeanga watoto wako?
Kabisa.
Na mbona inafika hapo?
Ni unajua tu shetani anarukia tu mtu hivyo, kama hujielewi nakuta umefanya mambo ingine sio
Lakini pia sisi wazazi tunawekaga backup kwa watoto wetu. Ukiona mtoto wako mienendo yake, inafaa umshikilie na unamshikilianga na maombi.
Kabisa.
Si ndio? Kwa sababu unaona hii kitu ilikufanyikia ya kwanza, sasa tena imerudi, kumaanisha kuna roho fulani inawafuata. Pole pole pole. Pauline. Sasa unajihisi aje? Unasikia aje? Bado unataka kuendelea kujinyonga? Hata umesikia huko hutaki kwenda huko kwenye kunaendangwa. Lakini huko umefika. Uliona nini wakati ulikuwa umezirai? Ulitofautisha kitu? Pauline, kuna kitu uliona unaweza tupea siri ya huko mbinguni? Kufika huko ulikuwa tu katikati. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Usiwahi kuwa na mawazo kama hiyo, sawa? Mungu anakuja. Na sasa ma'am, Pauline alikwambia aliacha kazi kwa nini?
Aliniambia vile alidanganywa jaribu kazi hivi. Sasa namwambia mtu ashikangi maneno ya mtu. Kama unajua ni kazi unaenda, si ni wewe ulitafutia na ukaandikwa na mdosi mzuri.
Si ndio?
Fanya kazi yako vizuri, uache kusikiza maneno ya watu.
Vizuri, si ndio? Ya watu.
Kwa juu mwingine ni wivu. Atakuja kukwambia hapana, hiyo sio vizuri, hivi sio vizuri, upite hivi.
Sasa unaona zile pesa alipewa hazikumsaidia na akaharibu kazi. Na sasa bosi wako mmeongea aje? Wenye mlimuita?
Tumeongea.
Unasema nitakurudisha kazi ama?
Bado haja decide.
Mmeongea aje?
Jaribu kuomba msamaha.
Na sasa akikurudisha kazi unaweza rudia hizo maneno?
Hapana.
Uko sure? Sasa ukipewa 200,000 si ndio hata sasa unaweza ua mtu. Kama 100,000 ilifanya ufanye hivyo. 200,000 si inaweza sasa fanya hata umuue. Sama?
Yes.
Huyu msichana mmeongeaje naye? Juu sasa ananiambia ati anataka kujimaliza juu ya mashida, hana kazi, na ninamwambia ndiye aliharibu kazi.
Kuna kitu moja nakwambia prophetess. Tuongee mambo ya usaliti hapa. Wakati mtu umempea kazi na roho safi, alafu akakubetray, kitu ya kwanza kumrudisha kazi inaweza kuwa ngumu sana.
Kabisa hiyo ni kweli.
Because hujui motive yake ni gani.
Hiyo ni kweli.
Mimi nimemwambia namfanyia favor ngapi?
Moja.
Mbili tu.
Oh, mbili, aha.
Na si yeye anafanyia. Nafanyia mamake. Mamake nimesikia story yake, nimesikia venye mzee wake alikufa. Ukisikia story yake, it's a very sad story. Story ya venye mzee wake alifariki. Huyu alifukuzwa kwake na vitu zake zote zikachomwa.
Ndio ananiambia ati mother-in-law alimfanyia hivyo.
So hiyo maneno yote yenye alipitia, mimi nimekuita kitu ya kwanza. Sababu hii mambo ambayo inafanyika kwa hii boma si mambo ya kawaida. Si mambo ya kawaida. Ati huyu mtoto wake alizaa akabaki na nani? Mother in law.
Mother in law huko.
Haya. Mzee wake alikufa. Alikufa Accident.
Na mzee alikufa ni kwa nini?
Huyu naye bwanake aligonjeka tu akakufa.
Akakufa.
Ijulikani aligonjeka ugonjwa gani. Ati alikuwa anaumwa na tumbo, si ndio? All of a sudden kijana wake alifanya nini?
Alijinyonga.
Alijinyonga. Unaona hiyo maneno venye inaenda ikikua hivyo?
Acha tu niekelee hapa.
So unaona hiyo si mambo ya kawaida. So nikasema mimi namfanyia favor moja. Si tutamuombea. Alafu after kumwombea, mimi kuna ile kitu tukishaomba tukimaliza, kuna ile maneno ya mwisho ambayo nitasema kuwahusu because nataka kusaidia mama yake. Lakini huyu kama kuna mtu mwenye anatuwatch angependa kumpea kazi, mimi sina shida naye. Lakini kitu ya muhimu ni we deliver this lady na tusaidie mama yake. That's it.
Na si nimesikia ukisema kuna watoto watatu.
Ule Alikuwa na watoto watatu.
Huyu madhi. Mmoja akajinyonga.
Mmoja akajinyonga.
Huyo mwingine ako wapi?
Anaitwa Kamau. Anakuwa ngapi?
Town.
Anakuwa town. Anauzanga, unasema anauza hoka viatu.
Ni hoka ya
Oh, anauzanga viatu.
Unaona sasa
Na anakusaidianga huyo?
Hakuangi na shughuli.
Mwenye alikuwa anamsaidia ni huyu.
Anasaidia ni huyu.
Na sasa ukakubali kuharibu kazi na Pauline.
Ni shetani.
Sasa mnaongeanga na mwenye alikuwa amekupea pesa, anaitwa nani huyo?
James.
James.
Mnaongeanga?
Alikupea pesa na hiyo story ikaisha? Na si ungempigia umuulize kazi? Kwa sababu sasa alikuharibia ile kazi ulikuwa nayo.
Alafu sasa hiyo 30,000, anini 40,000, sikia alikula na boyfriend yake, alafu 60,000 ndio hiyo sasa ati alidanganywa na watu wa MCA bado tu watamrekodia nyimbo.
Ndio ananiambia.
Kumfanyia video.
Pauline.
Tia werere zinaingianga kwa za ukora zinaingianga kwa
Oi, Mungu nisamehe. Pauline, wewe ni mwimbaji? Unaimba gospel?
anapiga muziki.
Sasa alikwambia atakurekodia? Tena zika
Tulimfanyia nyimbo 6, tulimrekodia audio wakati alikuwa anafanya kwa ofisi yetu.
Yeah.
Sasa ilikuwa imebaki video.
Oh, wow.
So MCA walimpatia 60,000. Akadanganywa na hao watu tu wa huko kwa MCA.
MCA ni mkora.
So pesa ikarudi wapi?
Nyie mnacheza na MCA.
Pesa ikarudi wapi? Unaweza tupigia chorus moja? Tuimbie chorus moja basi.
Oi Mũrungu ũrĩ tha, Ithe witũ Ngai, tondũ ũrĩa wĩkĩte mũhuro ũyũ waria. Ũgathurĩte athuri na ũgathura atumia, anake na airĩtu ũkamata nyũmba yaku. Ndikũria maingĩ baba ndĩ gũkũ thĩ Mwathani, ta kũiganwo nĩ roho ũyũ waku mũtheru. Ũyũ waku mũtheru ũtatigagio ũtanogaga gũtirĩ wĩra ũyũ waku mũtheru.
Wow.
Sikia venye anaimba vizuri.
Unaimba vizuri.
Na hiyo ni nyimbo yake.
Sasa ona Mungu amekubariki na kipawa.
Sio ni wimbo yako?
Ulikosa nini? Lakini pia najua ukiwa na kipawa shetani pia huifuata.
Anaingiliana.
Though naona shida ya hawa hata sio Pauline, sio mambo na shetani. Wacha tuache mambo zingine kuwekelea shetani ati amefuata kipawa ya nani? Ya Pauline. Ni madhabahu ya kwa kina mama yake. Hata sio kwa kina babake. Ni mama yake. Sasa hiyo ndio ilifuata mama Pauline akaelekeza kwa bwana yake.
Okay.
Kwa pamoja.
Tuko pamoja.
Sasa hata kifo ya bwana yake ni kwa sababu ya huyo bwana wako alikuwa ametoa mahari.
Hapana.
Nimekuambia. Shida imetoka kwa kina mama Pauline. Alafu hata wakati walioana wazazi pande zote mbili hawakuwa wanataka huyu mama aolewe na huyo mzee wake.
Ni kweli?
Mama yangu hakukuwa na shida kwa juu tulikuwa tunaenda kumuona na mzee, lakini mama ya bwana hakukuwa anataka tuende huko. Baba yao alikuwa uhai. Baba yao ndiye alisema, tulikuwa tunakaa Kinoo kukomboa. Baba yake alisema tuende kwa kina mzee, tusimalize mwezi kama hatujaenda. Sasa ndio tukaacha nyumba za kukomboa tukaenda huko. Huko sikukuwa na ng'ombe na mbuzi. Sasa vile nilienda kuanza kujijenga huko na nikaacha, nilikuwa nimeandikwa kwa kampuni Legen, nikawacha kuenda kwa juu unajua
Yeah.
nikawacha sasa, nikatafuta vibarua. Sasa tukaendelea tu na maisha vizuri vizuri kama baba yako. Sasa ile baba aligonjeka, sasa mama anaanza kutuchukia. Unaona? Sijui nini, nikileta kitu huku anasema usiweke kwa hii mpaka urudishe pande hiyo. Tena nikienda huko niweke tena anasema hapana. Hivyo.
Na wewe kwani ulikuwa unaambia mamako kuhusu mambo yenye unapitia? Kwa sababu hata yeye ni kama hakuwa anafurahia hiyo ndoa yako, hata mama yako.
Mama nyumbani? Hapana, hata nikienda nyumbani ananiuliza huko unakaa je? Mimi namwambia huku tunakaa vizuri kwa juu unaona.
Oh.
Sasa si wewe uko kwako na huyu ako kwake na mimi niko kwangu. Sasa hakuna mtu alikuwa anashughulika na maisha ya mtu. Mimi nikitoka asubuhi ninaingia jioni, nakamua napeleka maziwa napea maji. Sasa hata huyo kijana mkubwa hakujua ati tunaonananga tu Sunday tukienda church.
Na sasa mother in law kwani mlifanyana nini yenye hakupendi hata kidogo?
Hakuna kitu nilimfanya.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.